Hello, this is Kikombechetu and I love what you do on Kikombechetu. I love you na nawapenda sana sana. Keep subscribing. Hello, I salute you. So, kwa nini wadada wengi ni majinga au kwa nini madada wengi wanajiuza? Ni kwa nini siku hizi sex is just free, sex is on air. Sasa hivi nikitaka mapenzi napiga tu simu moja kwa demu yoyote yuko sehemu gani, napata sex sasa hivi. Kwa wadada wengi wamekuwa wanajiuza. Hii ni kwa sababu tangu mabinti wanazaliwa wametengenezwa waende kujiuza. In short, yani hii wametengenezwaje kwenda kujiuza? Moja, wanaambiwa wewe ukikua utaenda kuolewa, wewe ukikua si utaenda kuishi kwa mume wako, wewe ukikua, yani hajawahi kupewa uwezo wa kujitegemea. Independence ulinyang'anywa kutoka kwake, she was denied independence, walichukua independence akapewa dependence. Ndio maana dada wengi wanajiuza. Ukipita huko mjini, ukipita wapi, wanavaa nguo uchi tu, ni wezi nye, ni wachawi wa shenzi. So tuna wadada wengi ambao kwa sasa ukipita miji mizuri ile, hata acha mbali miji mizuri zaidi, ukipita kuna mkoa fulani saa hii haukosi mdada wa kuwa naye siku hiyo mzee. So this is what I'm saying. Women, stop this stupidity. Wewe haujaletwa hapa duniani ukaolewa. Acha ufala, acha kufikiri kama wazazi wako wa zamani hao. Mwanamke kuanzia unazaliwa wewe ni mpambanaji. Do your own thing. Bwana, wengine wamefanikiwa, wamefanya hivyo vitu, wamefanyaje? Nenda kwa Wachaga, nenda wapi, you can see wanawake ambao ni kama men. Acheni huo ufala mnaofanya. Mnajizalisha kifalafala huko mtaani, mnapitiwa tu na kila mtu. Ndio maana saa hii unaweza kukuta mdada aliozaliwa 2000, yani hii 2000 thing mpaka sasa hivi. These women are very stupid.